Kwanza ni mshukuru sana kwa dhati kabisa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Nilipokuwa naizungumzia kwamba ameikumbuka kwa viwango vikubwa sana Tunduma, jimbo zima, huu ni udhihirisho kabisa kwamba Chipaka hajaiacha mbali. Mradi huu ni juhudi za Mheshimiwa mbunge katika kupeleka kilio cha wananchi wa jimbo la Tunduma kwa Mheshimiwa Rais, na hatimaye hiyo ikasababisha wananchi wa kata ya Chipaka kupitia kituo hiki cha afya kufutwa machozi. Mradi huu ni mradi wa thamani ya shilingi milioni 500 kutoka serikali kuu, na mpaka sasa unaendelea kutekelezwa, upo katika hatua za umaliziaji. Wananchi wameshiriki kwa viwango vya juu toka mwanzo wanaupokea huu mradi kwa kutoa nguvu zao, lakini pia mali zao na hata muda wao katika kuhakikisha kwamba wanausimamia huu mradi na wanakuwa sehemu ya ujenzi wa huu mradi. Nia ya serikali ni kituo hiki kufunguliwa haraka iwezekanavyo. Tumechelewa kidogo kwa sababu ya uzalishaji mdogo wa rasilimali miundombinu, rasilimali ya ujenzi ama material za ujenzi ambazo zilipaswa kutumika hapa, nyingi tulikuwa tunazipata kwa kuchelewa, na hii ilisababishwa na miradi mingi ya serikali ambayo ilikuwa inatekelezwa kwenye halmashauri yetu na ikasababisha uzalishaji kuwa mdogo wakati uhitaji ukaendelea kuwa mkubwa. Lakini kwa sasa material zote zipo, siku za hivi karibuni kituo hiki kitakamilika. Si huu tu mradi, ipo miradi mingi. Upo mradi wa shule ya sekondari ambayo inaendelea kujengwa sasa hivi kwa nguvu za wananchi kama sehemu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na viongozi mbalimbali na halmashauri kwa ujumla, kupitia fedha za Uviko zilizokuwa zimekuja mwezi wa 12 kiasi cha shilingi milioni 80 katika shule ya sekondari Mwalimu JK Nyerere. Wananchi katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wamechanga nguvu zao katika kujenga shule ya sekondari mpya, sekondari ya Chipaka, ambayo kwa sasa ipo katika hatua ya mtambapanya katika jengo la vyumba vinne na wanaendelea na huo ujenzi. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi ambaye kwa kuona hizi nguvu za wananchi hajaziacha ziendelee kupotea bure, kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri, mkurugenzi pia ameitengea kiasi ya shilingi milioni 130 shule ile ya Chipaka sekondari kwa mwaka ujao wa fedha, na tunatarajia shule ile ifunguliwe mwezi wa kwanza, na itakuwa ni shule ya mchepuo wa kilimo na itakuwa ni shule pekee katika shule zilizopo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma. Hatuna shule inayofundisha masomo ya kilimo. Chipaka sekondari tunatarajia iwe mahususi kwa ajili ya hilo. Tumeishauri halmashauri iwe maalumu kwa ajili ya hivyo. Litakapokuwa limekaa vizuri, naamini kupitia halmashauri yetu na vikao vyetu litaletwa vizuri kwa wananchi wetu.